What is photosynthesis? Photosynthesis
Mwalimu Senene, naomba hao wanafunzi wasiingie ofisini. Kuna sukari inapoteaga humo na wanalamba hao.
is a room which cameraman
Jesus.
take photo. Photosynthesis is a room which cameraman take photo.
Aya. Halo, we Monica. Njoo hapa haraka.
Zimebaki dakika 2 za nyongeza. Wewe, mbona hujaandika chochote?
Jesus.
Watu wako mbali, watu wako mbali mwalimu, kuna watu wako mbali mwalimu, watu wako mbali, wako mbali, watu wako mbali mwalimu.
So I sent you to the shop. Go and buy a coffee. Buy a what?
Coffee.
Coffee, all coffee. Okay, you may withdraw.
Okay, sir, I understand you very well.
Okay. Do well. Ah, wewe unaenda wapi?
Why you always me? Maskini, kwa nini kila siku mimi?
Vitu vingi kichwa, vitu vingi kichwani, vitu vingi kichwani, vitu vingi kichwani, vitu vingi kichwani, vitu vingi, vitu vingi kichwani, vitu vingi, vitu vingi kichwani, vitu vingi kichwani, vitu vingi kichwani, vitu vingi.
Hizi factor affecting mfekane wando zipi jamani?
Wanaacha maswala ya kijinga zile zile.
Hizi
Low nini capital nini
point
Naona bado mpo nyie mnajisomea.
Tunajisomea mwalimu.
Sawa, hivyo ndio inavyotakiwa. Sasa labda niwaulize na swali ili muendelee kudiskasi. Hivi serikali ifanyeje ili kuondoa barabara okay. Serikali ifanyeje ili kuondoa foleni?
Sasa swali sa chekecheo.
Huyo anajibuje?
Swala ya kijinga hilo. Mi ningekuwepo mimi kama mshauri serikali ingesemaje? Kwa sababu mimi hapa kama akili zangu timamu ningeshauri wale wenye gari ndogo, sijui ST, sijui Corolla, sijui nini, vile vigari vidogo vidogo, wangefanya hivi, wapewe ajira kwenye yale malori ya barabarani ili waepushe vile foleni, sababu vile vya ST nini, ukikaa kwa mbali unaona kama vya sabio.
Yaani magari madogo yapewe ajira kwenye magari
ST unaona kama kizibio.
Vya sabio, vya sabio moja mbili tatu.
Yaani magari madogo yapewe ajira kwenye magari makubwa, ndio maana yake. Kwa magari madogo yote yatakuwa
hayapo. Kwa sababu
Mimi wazo langu mimi kuwe na awamu ya katika ile wiki siku 7 kuwe na awamu ya magari kwenda barabarani. Kwa kama Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Plate namba hii ndio ziwepo tu barabarani. Na ukaguzi ufanyike. Alafu Jumamosi na Jumapili ndio hizo Corolla, niniliu
Vipite usiku.
Paso vipite usiku tu. Hapo foleni hamna.
Kwa kifupi visionekane.
Foleni hapo inakwama.
Mnasoma?
Tunajisomea. Ufaulu.
Mimi ningeenda tu nyumbani kwa kweli.
Baba kama maumia. Ana gari gani?
Ana Corolla. Ni model anasema plate namba hii. Achoka.
Sasa tunatafuta F A. Sasa ndio ufaulu
Na nilio mkoa alifarikia wapi wameandika huko?
Mkoa kufariki alijinyonga.
What Difference between hardware and software. Difference between hardware and software.
Hardware. Hardware is strong while software is soft. Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo, sikumbuki chochote, sikumbuki chochote. Mungu nisaidie, sikumbuki chochote. Sorry, sorry, sikumbuki chochote, sikumbuki chochote. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, sikumbuki chochote, sikumbuki chochote, sikumbuki chochote, sikumbuki chochote. Mungu nisaidie, sikumbuki chochote.
Last period we ended about the slave trade and we say slave.
Sir, I'm here.
Okay, I'm coming, I'm coming, I'm coming. Tayari?
Mwalimu, nimeleta kofia.
Wewe nimekuagiza nini?
Umeniagiza kofia na amesema ujaribishe moja ili moja nirudishe.
Bas, nimekwisha. Nimekuagiza kofi kwa ajili ya chai ya walimu saizi asubuhi wanywe chai. Wewe unaniletea kofia. Hizi ndio kofi.
Sasa mwalimu, umeniagiza kwa Kiingereza, alafu pale kuna nani? Kuna double E, alafu hii kofia ya Kiswahili na E moja.
Wewe nitakupiga vibao. Hivyo una akili kweli wewe Monica wewe? Eh? Aya, nombe langu.
Nimenunulia kofia mwalimu.
Umenunulia kofia.
Ndio.
Kwa hiyo walimu watakunywa kofia saizi, si ndio?
Hapana mwalimu.
Ah, nirudishie langu. Wewe nipe langu.
Mwalimu, kwetu sisi hatuna hela mwalimu. Familia yangu yenyewe tunategemea uchumi wa kati.
Uchumi wa kati.
Ndio.
Kwa hiyo nyie kwenye familia yenu mnajiuza, si ndio? Mnategemea kati.
Kwa hivyo mwalimu, namaanisha babangu ana duka pale Kabwe Mbeya. Duka lake linaitwa Cassian Phone Accessories. Anauza simu aina zote, mfano Aqua, Samsung, Tecno, iPhone na vifaa vyote vinavyohusiana na simu, mfano chaji, protector. Ni kwa bei nafuu tu mwalimu.
Aha, kumbe baba yako ana hela, si ndio?
Hapana mwalimu.
Anaenda mpaka Dubai anachukua mzigo anauleta hapa Mbeya, hapo unaniambia na uchumi wa kati, si ndio? Sasa wewe unijui mimi, twende huko.
Hapana mwalimu. Mwalimu, sinikabe hivyo darasa la kijinsia itakuchukulia hatua mwalimu.
Ah, mimi nalichukulia mwendo saa hizi, twende huku wewe.
Dubai ya wapi wewe? Dubai ya wapi? Dubai ya wapi?
Halo, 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 halo. Ah, jamani.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Jamani, najua saa hizi ni kipindi changu.
Ndio mwalimu.
Ah, kiukweli leo mimi sina mudi ya kufundisha.
Na ndio mwalimu, sisi wenyewe hatuna mudi ya kusoma leo mwalimu.
Na nyinyi hamna mudi ya kusoma?
Hatuna mudi leo mwalimu.
Basi mudi zetu zimekutana.
Ndio mwalimu.
Kwa hiyo
Mimi nilikuwa nashauri mwalimu, twende tukapige story mwalimu. Mwalimu, ili story zinoge, twende tukapigie bwenini.
wapi? Bwenini.
Mwalimu.
Basi hamna shida, twendeni.
Yaani kule mwalimu story zinanoga.
Twendeni.
Vibaya mno.
Mwalimu tupeleke na uwanjani.
Hamna shida, hilo limeisha, kila kitu kitakuwa wazi.
Yaani mwalimu uko vizuri. Uishi maisha marefu.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Yaani mwalimu sisi
Mwalimu, tena bwenini
Fimbo mwalimu, hizi fimbo hizi.
Eh?
Hizi fimbo.
Hizi fimbo leta nizirudishe mwalimu, hakuna
Hizi hapa naenda kuziacha pale.
Ah, sawa. Twende
Twende.
Twendeni.
mwalimu, hakuna shida.
Yaani mwalimu, ni uzuri wa kupigia story bwenini. Mpaka tunapiga story tukawa tumevaa boxer. Ndio mwalimu.
Ndio zinanoga. Na mimi natoa hii.
Zinanoga mwalimu. Mwalimu. Mwalimu, twende kwenye chemba yangu mwalimu.
Hamna shida.
Yaani pale ndo kuna story. Mimi ndo master of mind.
Sawa, sawa. Mwalimu Senene.
Ndio.
Sasa Mwalimu Senene, huko ofisini kuna walimu.
Walimu hapo kibao mpaka mwalimu Matete.
Basi hilo limeisha. Sasa hawa wanafunzi bwana wamenifukuza darasani, wamesema hawataki kusoma.
Ah, mwalimu.
Eti tumemfukuza jamani.
Hatujafukuza bwana.
Mnanisomea? Hapana. Mwalimu Senene, na kitu kingine wamesema wanataka wachome bweni.
Ah, mwalimu
Piga magoti chini. Kuna nini?
Mwalimu sikia.
Piga magoti chini. Piga magoti chini.
Hauna mudi leo ya kufundisha.
Nasema piga magoti chini.
Kazi nije nikusaidie.
Ah, Mwalimu Senene, wewe usijali, tulia kwanza. Nataka nianze nao kwanza kama pre action.
Basi niwaite na walimu wa field.
Niitie, itapendeza zaidi. Alafu Mwalimu Senene, huyu mtoto wa kike amesema mkuu wa shule anakibamia.
Kajuaje?
Nyamaza nikiongea, nyamaza nikiongea. Aneka, aneka. Hey, nieleza kila kitu. Hapo chini. Nitie walimu wa field.
Tulieni hapa. Mmoja simuoni, mmoja simuoni.
Mwalimu, ulisema tunakuja kupiga stori, sio magoti.
Ndio. Haya, tutapiga hapa hapo wote. Tulieni hapa hapa. Nitie walimu wa field waje wanyoshe mikono hapa. Maana Valentine Day tunakutana GR City Comfort Hotel pale kwa ajili ya stand up comedy. Na kiingilio ni shilingi 10,000 kwa 20,000 VIP. Tulieni hapa, kila mtu atakuwa hapa.
Mwalimu, Valentine Day umesema? Mwalimu na mpenzi. Mwalimu na
Aha, unajihusisha na mahusiano ukiwa shule.
Mwalimu. Mwalimu.
What is the problem? What is the problem?
Mwalimu, samahani. Kipindi chako darasani tayari nimekuja kukukumbusha.
Kwamba mimi sijui majukumu yangu ya shuleni hapa, kwamba natakiwa niwe darasani muda huu, si ndio?
Mwalimu, kipindi chako.
Na nimetoka kule kule darasani, nimetoka kutangaza matangazo kwamba hii wiki sihitaji mtu yeyote anikwaze. Nimesema unnecessary movement are not allowed. Why are you here? Why are you here?
Kipindi chako mwalimu, you are very kipindi chako.
Eh?
Kipindi chako.
Kwamba mimi sijui majukumu yangu, kwamba natakiwa nikafundishe saa hizi. Na umevaa proper uniform, hiki ni nini? Umevaa minguo yote hii mingi, unataka kutuonyesha kwamba una bero nyingi za mitumba, si ndio? Eh?
Kipindi chako mwalimu, mwalimu, kipindi chako mwalimu.
Pata hapa chini. Nimesema sitaki kuona mtu yoyote anatoka nje. Viongozi wa shule mnatakiwa msimamie usafi kwenye shule yenu, lakini mlichokifanya mmeacha wanafunzi wameondoka, wameacha mazingira machafu. Shida ni nini viongozi? Eh? Shida ni nini nawauliza nyie? Wewe ni kiongozi wa nini?
Kiongozi wa dini.
Kiongozi wa dini. Kwa hiyo unataka watu wao wanasali huko mazingira ni machafu?
Mwalimu aliwakataza kusali akaambiwa waende darasani.
Haya, utafanya usafi hapa na Waebrania. Ehe, wewe.
Mwalimu kiongozi wa chakula mwalimu.
Ehe, shida nini mpaka hawajafanya usafi? Unataka watu wale chakula kwenye mazingira machafu?
Hapana mwalimu, wanafunzi wamegoma kufanya usafi kwa sababu waliomba ratiba ya nyama iwe mara tatu kwa wiki. Kwa hiyo ratiba haijawekwa, ndio maana wamegoma kufanya usafi mwalimu.
Ah, utawafanyia wewe. Nyosha mikono juu. Ehe, wewe kiongozi wa nini?
Kiongozi wa bweni mwalimu.
Ehe, kwa hiyo kiongozi wa bweni huko bweni ndio kuchafu kuchafu hakueleweki. Shida ni nini?
Patron alituambia weekend hii tutaangalia game. Sasa weekend imefika, hatujaangalia mpira, watu wamegoma domu kule kufanya usafi.
Kwa hiyo msipoangalia mpira hamfanyi usafi.
Watu wamegoma sasa.
Wamegoma. Utafanya wewe usafi. Ehe, wewe hapa.
Mwalimu, mimi ni kiongozi wa afya.
Sasa kiongozi wa afya unaacha mazingira yanakuwa machafu. Unataka ionekane hii shule yetu imekuwa ni chafu, si ndio?
Hapana mwalimu, kwa sababu gani?
Shida nini?
Mwalimu Senene alikuja darasani kwetu akasema tulipie hela ya bima. Sasa kila siku wanakuja tu wanatuita, njoeni mpige passport. Wanafunzi wamegoma, wamesema hiyo passport ya kusafiria kuelekea wapi kila siku haitoki.
Nchi gani wapi passport kwa ajili ya bima zile? Utafanya usafi wewe. Ehe, wewe hapa. Wewe kiongozi wa nini kwanza?
Mwalimu, mimi ni kiongozi wa michezo.
Kiongozi wa michezo. Kweli umekaa kimichezo michezo.
Ndiyo.
Ehe. Shida nini mpaka hawajafanya usafi wenzio?
Yaani mwalimu, wanafunzi wamegoma kufanya usafi kabisa, maana Ijumaa ilikuwa ni siku ya michezo, walimu na wanafunzi. Walimu wa kiume na wanafunzi wetu wa kiume walikuwa wanashindana kucheza. Sasa kwenye kucheza mpira mimi na wenzangu wa kike tukaanza kuwashangilia wanafunzi wa kiume. Tukaanza kusema chakubaa mwalimu, usiniumizie chakubalu. Tuumizie, tulikuwa tunashangilia wale wa kiume. Sasa mwalimu Senene akawa amekasirika, kanifuata akasema, wewe kwa nini unawashangilia wanafunzi baadaye utushangilie sisi walimu? Akawa amekasirika, ndo tukaanza kuwashangilia walimu, wanafunzi wamezira kufanya usafi.
Aha. Kwa hiyo Mwalimu Senene alinyang'anya mashabiki, si ndio?
Ndiyo mwalimu Senene.
Mwalimu Senene alinyang'anya mashabiki.
Ndiyo, alikuwa anataka tumshangilie yeye badala ya wanafunzi wakati walikuwa wanafanya vizuri.
Aya, nishangilie mimi saizi hapa. Sema Mwalimu Senene usiniumizie mwalimu mkazi. Twende. Simama juu, simama juu, simama juu tukamfuate kule kule tena.
Mwalimu Senene usiniumizie mwalimu mkazi.
Twende, fanya na hivi.
Mwalimu Senene usiniumizie mwalimu mkazi. Mwalimu Senene usiniumizie mwalimu mkazi.
Halo wewe. Wewe.
Abo mwalimu.
Form ngapi wanafanya usafi kwenye hiki kiunga?
Form 3 ndo wamefanya usafi.
Form 3. Saizi hawapo.
Nimewaita wakakimbilia Sembo.
Asembo. Kwa hiyo wanaona kwenda Asembo ni sahihi kuliko kuacha mazingira haya yanakuwa machafu, si ndio? Mtanieleza kila kitu. Ehe.
Mwalimu, nimekuja kuchukua matangazo.
Shida nini? Matangazo ya nini? Maeneo ya usafi ni machafu. Tumepangiana kwamba hiki kiunga ni kwa ajili ya form 3, kule ni kwa ajili ya form 1, lakini maeneo ni machafu. Alafu unaniambia matangazo. Sasa nisikilize. Nenda kule Asembo, unapowatawanyisha waambie kwamba hawatakiwi kuingia darasani, wahakikishe wamefanya usafi kwenye viunga vyao ndio waingie darasani.
Ndio.
Tangazo la kwanza, muda wa kuhesabu namba umebadilika, sio saa 1 kamili, ni saa 12:30.
Ndio mwalimu.
Sambamba na hilo, kesho kila mwanafunzi ahakikishe anakuja na miba.
Miba kwa ajili ya kuzungushia wigo wa shule. Sio kila sehemu tu mwanafunzi anaingilia. Tunatakiwa tupate sehemu moja ya kupitia.
Ndio.
Jambo la tatu, kama sio la pili, kila mwanafunzi ahakikishe anakuja na majivu kwa ajili ya kuweka kwenye kiwanja cha shule, kunyunyuzia pale. Lakini majivu mengine tutayatumia kwa ajili ya asembo, kuchora mistari ile kujua ni form 1 wanakaa wapi, wanasimama wapi, hivyo. Majivu mengine yatatumika kwa ajili ya kunyunyuzia yale matofali kwa ajili ya nini? Ya viunga vya shule. Alafu kwenye viunga hapa sitaki kuona mwanafunzi yote anaruka kiunga.
Ndio mwalimu.
Mwanafunzi yoyote atakayeruka kiunga, waambie viongozi wa madarasa waandike majina kwamba fulani ameruka kiunga cha shule.
Ndio.
Tangazo lingine, muda wa kuhesabu namba sio saa 1 kamili, ni saa 12:30 kuanzia kesho.
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Tangazo lingine, Monta na Montres kabla hawajaingia darasani wahakikishe wameshachukua attendance. Sitakiwi mimi kuja madarasani kwa kugawa attendance. Hamjaniajiri nyinyi, nimeajiriwa na serikali.
Ndio mwalimu.
Tangazo lingine, form 3 waambie kwamba kila mwanafunzi tulikubaliana kwamba tutaenda tour wiki hii. Na tour yetu ya kwanza tutaenda pale Mbeya kwenye Sitemolo ile, kwa sababu pale sipana lift.
Ndio.
Tulikubaliana kila mwanafunzi atoe 50,000 kwa ajili ya kameramani wangu. Wenyewe wakabisha, wakasema hakuna picha ambayo inapigwa kwa shilingi 50,000. Sasa kila mwanafunzi wa form 3 ahakikishe anaenda kununua simu kwa Cassian Phone Accessories anayepatikana pale Mbeya soko la Kabwe. Anunue Aquos, anunue Infinix, anunue iPhone, anunue Samsung na simu yoyote ambayo inapatikana kwa Cassian Phone Accessories, kwa sababu Cassian Phone Accessories yeye anauza simu kwa bei nafuu na pia anafanya delivery. Kwa hiyo sitaki kusikia mwanafunzi yoyote anasema kwamba mwalimu, mimi nimeshindwa kupata picha kwa sababu kameramani alikuwa ni wa bei au kwa sababu Cassian alikuwa hana hizo simu. Cassian ana simu za aina zote, lakini pia anauza accessories nyingine za simu. Hayo ndio matangazo yangu.
Mwalimu, na swali mwalimu, pale kwenye miba mwalimu, sijaelewa vizuri kwa sababu mule darasani tuna jirani yangu anaitwa Chakubala. Huwa anamsikia babake kila siku anasema mke wake amekuwa ni mwiba. Kwa hiyo Chakubala anaweza kuja na mamake hapa shuleni kwa ajili ya kuzungushia.
Sasa kama mamake amekuwa mwiba kwenye ndoa huko, mwambie aje nyumbani kwangu. Mi pia ni mwiba, tunaweza tukachomana.
Sawa mwalimu.
Haraka. Waambie watoke huko asembo.
Sawa mwalimu.
Waokote takataka huko. Subira, unaenda wapi?
Mchungaji, mama amesema ile ngoma ya kanisani fundi bado hajatengeneza. Mchungaji, mama amesema ile ngoma ya kanisani fundi bado hajatengeneza.
Ndugu yangu, tabia ya kutembea na kila mwanamke utapata gono.
Mchungaji, mama amesema ile ngoma ya kanisani fundi bado hajatengeneza. Mchungaji, mama amesema ile ngoma.
Mimi nakwambia we dogo we.
Na?
Unaenda wapi?
Mama amenituma kwa mchungaji.
We ndo unapita katikati hapo.
Samani,
Wewe tushakwambia utapata gono.
Wewe unasubiri nini wewe?
samani. Mchungaji, mama amesema una gono. Mchungaji, mama amesema una gono.
Jesus.
Mchungaji ana gono. Mchungaji, wewe unagonolea. Mchungaji anagonolea. Maskini, nishasahau.
Jesus.